Tarehe 12 ya mwezi Agosti ya kila mwaka ni siku ambayo imetengwa kimataifa kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Kwa mkoa wa Singida, vijana wamesherehekea siku hiyo kwa kukutana katika chuo cha uhasibu Singida, ambapo walipewa msasa na wataalamu kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo swala la uzalendo. Katika maadhimisho hayo ambayo katibu tawala mkoa wa Singida Dr. Fatuma Mganga alikuwa mgeni rasmi, alitumia nafasi hiyo kuwaonya vijana wasikubali kutumika na mambo ambayo hayana faida kwa maisha yao ya baadaye. Na hapa anasema,
Tuache kulaumu. Kuna baadhi ya wadau, wananchi wenzetu wanawatumia vijana kwanza kuikashifu serikali. Niwaombe vijana wa Singida, tusitumike katika kazi hizo ambazo hazina tija. Huko ni kukosa uzalendo, na vijana ndio mnatakiwa muonyeshe uzalendo wa hali ya juu. Nyie ndio walinzi wa taifa letu. Mkikubali kurubuniwa kiurahisi, nchi yetu itakuwa hatarini. Kama ninyi hamtakuwa mstari wa mbele kukataa kurubuniwa na watu ambao hawana nia njema na nchi yetu.
Naye afisa vijana mkoa wa Singida Frederick Ndahan alisema kamwe vijana wa mkoa wa Singida hawatakubali kutumiwa na wanasiasa wenye uchu wa madaraka kwa lengo la kuvuruga amani ya nchi.
Si kama vijana wa mkoa wa Singida tunaenda kuahidi serikali kwamba tutafanya kazi kwa bidii, lakini tutaenda kuilinda umoja, amani na utulivu katika nchi yetu. Hatuko tayari kabisa. Hatuko tayari kabisa kutumika na vyama mbalimbali vya siasa, kutumika na wanaharakati kuharibu amani ya nchi yetu. Tunatambua kwamba amani ndio msingi wa maendeleo ya kila nchi. Kwa tukiwa na amani, vijana wetu tutafanya kazi kwa utulivu, tutalima vizuri, tutafanya kazi vizuri na tutakuwa na matatizo mengine. Kwa hiyo tuende kushukuru vijana wote ambao wamejitokeza, lakini pia tuende kuienzi siku hii na niwaahidi mwakani tutafanya mambo makubwa zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha uhasibu Singida, ni mimi Tobias Mwanakatwe wa Nipashe.